Yoyote hususani kwa mtoto au mwanamke au mwanaume anafanyiwa vitendo ambavyo sio vya kibinadamu, wanaweza wakatoa taarifa kwenye dawati la ustawi wa jamii. Lakini ustawi wa jamii wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria, hawaamui. Yani dawati la ustawi wa jamii sio sheria. Chombo cha mwisho cha kutoa haki kwa mtu yoyote ni mahakama. Hata watu ambao wanagombania mtoto, kama kuna mzazi anataka amlee upande mmoja au anataka apate haki ya mwanaye au haki ya familia, lazima mahakama ndio chombo cha mwisho cha kutoa haki, sio dawati. Dawati sio mahakama.
Okay. Na kabla normally, kwa mfano sasa ustawi wanamchukua mtoto, labda kuna immediate danger kama wanavyosema. Unapomchukua mtoto si ni lazima uka file mahakamani ili uweze kupata court order ya kukaa na watoto ndani ya siku 7 nadhani au 14?
Yes, kwa sababu chombo kinachotoa haki ni mahakama. Ustawi wa jamii wanafanya kwa busara, lakini chombo ambacho kinatoa haki basi ni mahakama. Ndio maana ukienda mahakamani, kama kuna kesi ya familia au kesi ya mtoto, kuna chemba maalum ambayo ni nadhani ni sio open court, ni chemba ambayo ya siri ambayo inashughulikia hayo masuala. Hata mtoto mdogo akifanyiwa vitendo vya kiukatili dawati kazi yake ni kusimamia kuhakikisha huyo mtu amepata haki yake ya msingi.
Okay. Kwa hiyo manake hata hearsay mtu wa ustawi anaweza akafanya kwa mfano kama mimi nimepiga simu. Bwana kuna moja mbili tatu nne Twaha mtoto wake anamfanyia moja mbili tatu nne. Ustawi anaweza akaja kwako na akamchukua mtoto? Au lazima kwanza kuna assessment aifanye ili ajiridhishe sasa kwamba hilo jambo kweli linatokea, labda aende shule kwa watoto, majirani, mwenye nyumba.
Hapana. Ya, ni lazima wafanye uchunguzi na kujiridhisha, na baada ya hapo wakijiridhisha kwa hatua za awali, wanasheria wao kazi yao baada ya kujiridhisha watamfikisha huyo mtu mahakamani na huyo mtu ana haki ya kujitetea.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa sawa, basi sawa sawa ndugu yangu, karibu. Kuna watu walikuwa wanakuuliza maswali hapo. Wanasema kuna mtu alikuwa anasema kwamba kuna swala sijui la ushuru uliowekwa kwenye magari ya HIV. I don't know what this person is talking about.
Ngoja tuzungumze masuala ya msingi ambayo yakipatikana yatatusaidia kila kitu, kwa sababu Tanzania tuna matatizo mengi, kila mtu akianza kusema ya kwake hatuwezi kuyamaliza, lakini ndio maana tuko hapa tunapambana tupate katiba mpya. Katiba mpya ni mwarobaini, watu kama hawajui mwarobaini wa matatizo mengi ya Watanzania ni katiba mpya. Mimi napenda nikipata fursa niwatie moyo watu ambao wamejitokeza na wamejitolea kupigania katiba mpya, kwa sababu ukisoma katiba mpya inazungumzia mihimili yote mitatu: muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama na muhimili wa serikali kuu, ambayo ukienda mahakamani sasa hivi maskini yoyote akienda mahakamani kama ana kesi na tajiri au ana kesi na mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kutoa rushwa kuzidi yeye, kupata haki ni changamoto kwenye mahakama zetu za Tanzania. Nimekaa, huwa napenda kutolea mfano kama nimekaa kwenye magereza mawili, nimekaa kwenye gereza la Singida, lakini pia nimekaa gereza la Dodoma kwa muda wa miezi 6. Mtu yoyote ambaye yuko magereza, yuko mahakamani, ana kesi na ana pesa, kesi yake haijawahi kuchukua muda mrefu, kama sio kesi ya kisiasa, kesi ya kawaida, hata kama yawe na hatia, lazima atatoka gerezani. Kwa hiyo unaona kabisa mahakama za Tanzania hazitendi haki. Sasa kama mahakama haitendi haki, inategemeana mahakama yenyewe inatokana kwa mfumo gani, kwa sababu kama mahakama ingekuwa ina uwezo wa kujisimamia, kwa mfano mahakama yetu ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwa mfumo wa mahakama inapewa maelekezo, rais ana uwezo wa kuelekeza mahabusu wa uhaini waachiliwe. Ni kinyume cha sheria kwa mtu ambaye anamuona rais anamuona huyo mtu labda ana akili timamu, anatukosea sana Watanzania kwa sababu rais aliyechaguliwa na wananchi ana mamlaka ya kutoa maelekezo ya kutoa msamaha kwa wafungwa peke yake ambao tayari wameshatumikia nusu ya kifungo chao au wafungwa ambao wamehukumiwa. Rais hana mamlaka ya kutoa msamaha kwa mahabusu au kwa mtuhumiwa mwenye kesi ambayo yuko mahakamani. Ile ni kazi, ule ni muhimili mwingine, anatakiwa rais auheshimu. Leo ukienda Kenya, rais anaweza akasaini sheria yoyote, lakini mahakama ikatengua hiyo sheria ambayo imesainiwa na rais. Ni nchi ambayo mahakama inajisimamia yenyewe, lakini ukienda Tanzania hapa kwetu, bunge alipo huru, Watanzania Hawana uwezo hata wa kumchagua. Hebu fikiria mtu mwenye akili timamu. Kwa nyinyi watu hapo wananisikiza zaidi ya 370. Hivi kweli Mtanzania sisi tuna akili, sisi Watanzania tuna akili timamu? Katiba inasema mamlaka ya viongozi wote ambao watatusimamia itatoka kwetu wananchi. Ukisoma katiba ibara ya 8 na ubovu wake, katiba ya mwaka 1977. Sasa hivi Mtanzania hatuna uwezo hata wa kuchagua kama mwenyekiti ka serikali ya kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kitongoji, mwenyekiti ya serikali ya mtaa. Yani Mtanzania ni serikali inapola uchaguzi wa serikali ya kijiji. Mtanzania hana hata uwezo wa kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hizi ni dharau hizi kwa kweli, yani kati ya kitu ambacho huwa ninaona tunadharauliwa sana na viongozi walioko madarakani na Chama cha Mapinduzi, kunyimwa uwezo wa kumchagua tu, achana diwani, achana mbunge, achana na rais, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nyinyi ambao mnanisikiliza, mmemchagua, mlienda mkapiga kura huyo mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa ambao ukitaka barua ya utambulisho unaenda kwake anakuandikia. Je, umemchagua? Mna wajumbe, hata mjumbe Mtanzania wa leo mwenye akili timamu, msomi wa chuo kikuu, Mtanzania anayejielewa na familia yake, ameoa, anaishi, anatunza watu, anajitunza mwenyewe, hana uwezo wa kumchagua mjumbe. Hizi dharau ni nyingi sana. Mbona mimi kilichotokea tarehe 29 ninakiunga mkono kwa asilimia zote. Huwezi kumpangia cha kufanya mtu mwenye hasira. Huwezi kumpangia cha kufanya mtu mwenye hasira kabisa, kwa sababu kama Mtanzania ananyimwa uwezo wa kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kitongoji, Mtanzania huyu leo hii nchi nzima wenye viti wa vijiji, vitongoji wote waliochaguliwa mwaka 2024 hawakuchaguliwa, wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Hiyo haikutosha. Mwaka 2025 wakataka tena watuwekee madiwani wote nchi nzima, wabunge wote nchi nzima, watuwekee na rais nchi nzima kama ambavyo walifanya mwaka 2020 na mwaka 2019. Hii haipaswi kuwa sawa. Kwa hiyo haya matatizo yanamalizwa na nini? Tukipata katiba mpya. Katiba ya sasa ya mwaka 1977 inampatia mamlaka rais aliyopo madarakani kumteua mkuu wa majeshi, kumteua mkurugenzi wa usalama wa taifa, kumteua IGP. Sio anawateua tu, akishawateua hawajisimamii wenyewe, yako chini ya uangalizi wake yeye kama amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo kitu chochote cha kiusalama kitakachotokea Tanzania, rais atawajibika moja kwa moja, kwa sababu yeye ana uwezo wa kumwajibisha IGP, ana uwezo wa kumwajibisha mkurugenzi wa usalama wa taifa, ana uwezo wa kumwajibisha mkuu wa majeshi. Mauaji yametokea tarehe 29, polisi wameelekeza risasi kwa raia waliokuwa wanaandamana, wanaimba, wengine wameshika mawe, wamewaua. Hujamsikia amiri jeshi mkuu amechukua hatua yoyote. Hakuna yeyote ambaye amewajibika kwa mauaji ya raia. Na katiba inamtambua vipi rais hata kama ni haramu? Je, katiba mtu akishatamkwa rais ana majukumu gani? Kazi ya serikali yoyote ni kustawisha maisha ya wananchi. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba, ibara ya 8 imeandikwa hivyo. Kazi ya serikali toka kuwepo madarakani ni kustawisha maisha ya wananchi. Leo hii watu wanakufa, badala ya wastawishwe maisha yao, watu wanauawa kabisa, lakini hakuna hatua yoyote. Miili watu wanakosa haki ya haki za binadamu ambayo ni mkataba wa kimataifa wa Tanzania imesaini ya kuzika ndugu yake. Leo watu wajazika ndugu, watu wanatekwa. Kazi ya rais ni kustawisha maisha ya rais, kazi ya serikali tangu mwaka 2022, 2021, 2023 watu wametekwa, maelfu ya Watanzania wametekwa, wengine wameuawa, hatujui walipo mpaka hivi sasa. Lakini kuteka sasa hivi Tanzania imekuwa ni hali ya kawaida. Ni nchi gani ambayo ni nchi gani watu watatu watatekwa, nchi ambayo inaamini katika demokrasia, lakini maisha mengine yataendelea? Ni nchi gani ambayo hakuna waziri atajiuzuru, hakuna polisi atajiuzuru, hakuna rais atajiuzuru? Ni nchi gani hiyo ambayo watu wanaweza wakatekwa kama Tanzania, maisha mengine yakaendelea? Kwa hiyo watu ambao wananisikiliza, ukiona jirani yako ametekwa, usinyamaze kwa sababu wewe hujatekwa. Tanzania kwa sasa sio sehemu salama kwa kuishi. Wakina Polepole walikuwa wako Chama cha Mapinduzi, Wakati wengine wanatekwa hapo nyuma na wenyewe walikuwa wamenyamaza, leo hii wametekwa. Wametekwa na CCM wengi kutoka mkoa wa Mara kule Sirari, wametekwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hawa sio wakosoaji wa serikali, hawa ni watoto wapendwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, wamekulia kwenye UVCCM na umoja sio wa vijana wanaita na chipukizi ya Chama cha Mapinduzi, lakini wametekwa mpaka sasa hatujapata miili yao, hatujui wako wapi. Serikali yoyote ikianza kutafuna raia wake, kila mtu hayuko salama, sio mfanyabiashara, sio machinga, sio mkulima, sio mwalimu, hakuna mtu ambaye yuko salama kwa sasa. Cha msingi tuungane kudai katiba mpya. Tunataka katiba mpya aina gani? Kwanza, rais aliyopo madarakani apunguziwe mamlaka alionayo, aache kabisa kumteua IGP, kumteua mkuu wa majeshi, kuteua mkurugenzi wa usalama wa taifa, kuingilia bunge. Sasa hivi rais ana uwezo wa kuteua katibu wa bunge na rais ni sehemu ya bunge. Rais hilo bunge, yani sisi wananchi tunachagua wabunge wote. Ili bunge lianze, lazima rais aende akalizindue hilo bunge. Inaweza likamsaidia, yani huyo mtu ambaye anaweza kulizindua na kulivunja wakati wowote. Katiba inasema rais anaweza kuvunja bunge wakati wowote. Sasa huo hauwezi kuwa muhimili, na kazi ya bunge ni kumsimamia rais. Yani mimi ninakusimamia Malkiz, lakini muda wote unaweza ukaniondoa hapa nisizungumze, ninakuwa nipo huru, uhuru wangu unakuwa upo chini yako wewe. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwako, natoa wewe ni rais wa nchi, mimi ni mbunge ninakusimamia, lakini muda wote unaweza ukaniondoa hapa nisizungumze, nakuwa sipo huru, siwezi kukusimamia wala siwezi kuvuka mipaka ya kikatiba hata kuweza kukushughulikia kikatiba, kwa sababu najua kabla sijamaliza jambo langu la msingi la kukushughulikia wewe, unaweza ukanishughulikia mimi. Tunataka rais, bunge lipewe meno, liwe na uwezo wa kumshughulikia rais anapokuwa madarakani, ataheshimu sheria na katiba. Tunataka rais asiingilie mahakama. Sasa hivi rais anateua majaji wakuu wote nchi nzima. Rais anateua majaji wa mahakama ya rufani na mahakama kuu, ndio mahakama kuu na mahakama zote zilizopo chini yake ziko chini ya mahakama kuu. Sasa kama rais ana uwezo wa kumteua jaji mkuu na kuteua majaji wote wa mahakama za rufani, hiyo mahakama iko huru, hakuna mtu. Alafu rais huyo huyo inasema ardhi ni mali ya umma, ni mali ya Watanzania wote ardhi, lakini hiyo ardhi itakuwa iko chini, mdhamini mkuu wa ardhi atakuwa ni rais. Kwa hiyo rais anaweza akaenda kule kijijini kwenu akachukua kijiji chote kule Koromije, akaenda Mwanza, akaenda Iringa, akaenda Mbeya, akachukua kijiji chote kama kina madini, kwa sababu udhamini wake upo kwake, akakifutia kile udhamini. Nyie wananchi wa hapo kijijini mtakutana, mtapiga kelele. Baada ya hapo mkasema hapana, twende mahakamani tukadai haki yetu ya msingi. Ukienda mahakamani, rais amemteua jaji mkuu, amemteua na majaji wote wa mahakama za rufani. Kwa hiyo kama rais akichukua ardhi yako huna pa kwenda. Hiki ndicho ambacho tunakitaka. Tunataka wananchi wawe huru kudai haki yao muda wowote, kama haki yao wanahitaji kuipata waipate. Kwa hiyo katiba mpya ndio mwarobaini. Kama kuna mtu atakwambia katiba mpya sio mwarobaini ya mambo yote, hapana. Nimalizie kwa jeshi la polisi. Na haya ambayo tunayasema, Watanzania walitoa maoni kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba ya mwaka 2014 ambayo Watanzania wote nchi nzima walitoa maoni yao ya kuandika katiba mpya ikaitwa rasimu ya Jaji Sinde Warioba. Watanzania walidai police force tutoke kwenye walidai police service. Sasa hivi tuna police force. Sheria inasema polisi akija kukukamata atajitambulisha jina lake, bwana, mimi naitwa polisi, naitwa Malkiz, natokea kituo cha kati cha Oysterbay Dar es Salaam, nimekuja kukukamata na unitajie makosa yangu. Bwana Mwaipaya, unatuhumiwa kwa kosa la kuingilia labda shamba la mtu, unatuhumiwa kwa kosa la kumpiga mtu, unahitajika kituo cha polisi, ujitambulishe na uonyeshe kituo chako. Ni kweli nikikamatwa na wewe, na kabla hujanichukua nyumbani kwangu, uje na mjumbe au na mwenyekiti wa serikali ya kijiji aaminishe kama ni kweli, na polisi anayekuja kumkamata mtu awe anatambulika, hata kama ni polisi ametoka kituo cha mbali, aje na polisi mwenyeji, aje na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mje mnichukue, kujitambulishe vizuri. Hiyo ndio sheria inavyotaka na ndio nchi zote zinafanya hivyo. Lakini serikali ya Tanzania, polisi wa Tanzania akija kukuchukua umuulize wewe ni nani, umetokea kituo gani, kwanza utakula mitama, atakwambia unanifundisha kazi, atakupiga makofi, utazalilishwa mbele ya watoto wako na familia na wenyeji, atakuchukua atakupeleka kusikojulikana. Ndio maana wananchi wakataka tutoke kwenye police force twende kwenye police service. Kazi ya polisi iwe ni kutoa huduma, kama ukienda hospitalini iwe ni kutoa huduma kama ukienda shuleni, sehemu yoyote unapokelewa kwa nidhamu na Watanzania wapate huduma, ila tusiwe na jeshi ambalo la kushurutisha wananchi. Hivi vyote tukipata katiba mpya, tutatoka hapa tulipo na tutapiga hatua nyingine kubwa zaidi kusonga huko mbele. Kwa hiyo kila tatizo la Tanzania litatibiwa na katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ndio mwarobaini ya matatizo yote ambayo wa sasa yapo. Katiba ya sasa ya mwaka 1977, wote hapa hatujazaliwa, tunaongozwa na hizo sheria. Hata vyama vingi havijazaliwa, vinaongozwa na sheria ya mwaka 1977. Kila mtu mwenye akili timamu akisikia hili anaweza katucheka sana. Asante sana.
Thank you so much, Bwana Twaha. Kuna mtu amesema kunahitajika kuwe kuna live za kutufundisha katiba yetu inasema nini na vipengele gani virekebishwe. Kuna mtu comment yake nimeisoma hapa chini. So I don't think kama mshawahi kufanya hivi vitu ama vinafanyika kila siku, lakini katika mitandao nafikiri kuna watu wapya wapya kila siku ambao pia ungependa kupata elimu, au labda kulikuwa kuna live moja ambayo pengine mtu akisema kama hivyo tunamwambia nenda kwa Twaha pale, ukiingia kwenye akaunti yake utakuta kuna video zipo ambazo zinaelekeza. Umeona, so we need stuff like that kwa watu ambao wenye utaalamu kama wewe Twaha na watu wengine.
Mimi sio kwamba sina, yani sio kwamba nina utaalamu sana, ni ufuatiliaji tu wa mambo ya msingi kwenye nchi. Yaani kama ambavyo mtu anaweza akaijua singeli vizuri, akijikita kwenye masuala ya katiba atajua vizuri kabisa. Kwa hiyo kila yani kipaumbele ni nini? Kwa hiyo mimi kila nitakapopanda huwa napenda kutoa, huwa sipendi kulaumu, napenda nitoe elimu, lakini ninapopigania hicho kitu ninaweka maisha yangu rehani kupigania hicho kitu kwa nguvu zote, na ndio njia ya msingi ambayo kila mtu anatakiwa aifanye.
Sasa
Ni kipaumbele tu, kipaumbele chetu kwa sasa, kwa muda mfupi tu. Wasanii wapo, tutapigania katiba mpya, tukipata tutaenda club. Vichekesho vipo, tutapigania katiba mpya, tutaenda kwenye cheka tu, zitakuwepo tu, lakini kwa sasa kitu cha msingi tupambanie kwanza katiba ya nchi yetu, baadaye tutakula bata tu.
Exactly. Thank you so much. Mimi niko na swali kwako. Katika maandamano ya kwanza ambayo yalifanikiwa kufanyika kutokana na ushawishi wa activist na wananchi mbalimbali, unahisi ni kitu gani ambacho sasa wananchi tulikosea na ambacho kirekebishwe from moving forward tukirekebishe?
Tulichokosea kwenye maandamano ya tarehe 29?
Yes, unachohisi wewe tumekosea na labda tukirekebishe kwenda mbele.
Kwenye nchi yoyote kama Tanzania, nchi yoyote, hichi ambacho kilitokea Tanzania kilitokea mwaka 2007, kilitokea Kenya, nilisema hapo mwanzo. Kiwango cha dharau ambacho kilikuwa kipo Tanzania na kipo mpaka hivi sasa kilikuwa hakina mbadala wa Tanzania kudai haki kama ambavyo walifanya tarehe 29. Kama watu wanabambikiziwa kesi, watu wametekwa. Ukiangalia mfano hivi, kituo gani cha mwendo kasi kina mbadala wa damu ya siku ambayo ametekwa Mdude na Polepole, ile damu ambayo umeiona siku anavyochukuliwa Mdude au anavyochukuliwa Polepole, kuna kituo gani au kuna mahakama gani iliyochomwa ina thamani ya ile damu ya Polepole na Watanzania wote ambao wametekwa? Kwa hiyo ile hasira, mtu anatekwa, lakini mtu anakudharau, wasanii wanatumwa wanakudharau, wakina Mwijaku, wa viongozi wa serikali, rais mwenyewe anadharau wananchi. Dharau ilikuwa ni kubwa sana, wananchi walifanya mambo kwa hasira na nyimbo zao waliimba nyimbo, ukiwasikiliza wanavyoandamana, waliimba nyimbo za msingi kabisa, hawakumuonea kila mtu, na upotoshaji umekuwa mwingi sana. Mimi nimefuatilia kwa kina sana, hawakumuonea mtu ambaye hajihusishi na serikali. Watu ambao kwenye kata wanatoa michango wanaipatia CCM kwenye kampeni ni walifikiwa. Watu ambao wanatoa wanashabikia CCM walifikiwa. Tumefanya tathmini ya kina, kwa hiyo upotoshaji umekuwa ni mwingi zaidi, ila hasira, yani sisi tunatekwa, sisi tunadhulumiwa haki yetu ya msingi, lakini nyie mnawapatia nguvu watu ambao wametutesa muda wote. Huwezi kumcontrol mtu mwenye hasira, kwa sababu wale Watanzania nchi nzima wamedai katiba mpya, sio leo, wameanza kudai tangu mwaka 1992 mpaka leo. Hiyo dharau ya Chama cha Mapinduzi imewadharau, haijawahi kuwapa. Watu wameuawa kwenye chaguzi, kila chaguzi tumezika watu wameuawa, wamepola uchaguzi. Hivi kuna Kuna tofauti gani kama mtu anasema CCM kuna Watanzania walienda kupola, wameenda kwenye duka la mtu si wamepola vitu. Mbona CCM imeiba uchaguzi wa mwaka 2019 nchi nzima? Hivi kwani wizi, kwani mtu alikiiba kula na kiiba bia ba kuna tofauti gani? Ya CCM mwaka 2019 bora hata huyo mtu ameenda kwenye baa ya mtu mmoja ameiba baa, ameiba labda bia. CCM imeiba vijiji nchi nzima, imeiba uchaguzi wa wananchi na si kinyume cha katiba kabisa. Wizi kinyume cha katiba, kuiba uchaguzi ni kinyume cha katiba. CCM imeiba uchaguzi wa mwaka 2019 nchi nzima, imeiba uchaguzi wa mwaka 2000 nchi nzima, imeiba uchaguzi wa mwaka 2024 nchi nzima, imeiba uchaguzi wa mwaka 2025 nchi nzima. Mbona mwizi huyo hajitaji, anataja wezi wengine tu? Huo ni wizi kama wizi mwingine. Kwa hiyo huu wizi umeasisiwa na serikali. Serikali ndiyo baba ya watoto wote wa Tanzania. Kama baba akiwa mwizi, usitegemee watoto hawezi kuwa wezi, watakuwa wezi tu. Na walifanya hivyo kama hapo nimezungumzia, kama kuna mtu anasema kuna wezi, kuiba kula na kuiba bia wote ni wizi tu. Hakuna ambao sio wizi. Hilo la kwanza. Kwa hiyo serikali inapaswa kusikiliza wananchi, ila maandamano ambayo yanafanyika ambayo yametangazwa tarehe 25 na tarehe 9 yalitangazwa yakafanikiwa, japokuwa watu hawakutoka, lakini watu hawakutoka ndani, yani hawakutoka kabisa. Ni njia nzuri ya maandamano duniani kote kufanya boycott, watu wakishinda ndani, ni maandamano yamefanikiwa kwa 100%. Lakini maandamano ambayo yanasapotiwa ni maandamano ya amani. Huwezi kufika hapa kwenye live mataifa mbalimbali duniani yanatusikiliza, watu wenye akili timamu wanatusikiliza. Huwezi kuhamasisha hapa kwenda kuchoma kituo cha polisi, kwenda kuchoma sijui shule na nini, lakini watu wakitoka wa kutosha, wakiwa barabarani, huwezi ukaona mwenzako anapigwa risasi ukanyoosha mikono juu ukamwambia Mungu, tazama polisi hawa wanatupiga risasi, naomba tupokelewe na Mungu tukifa. Hapana, utajitetea. Watu wanaenda kwenye kiwanja cha mpira kushangilia mpira, lakini hasira zinatokea wakati wanaendelea kushabikia mpira, unakuta watu wameng'oa viti wametupia uwanjani. Wale huwa hawahamasishani kwenda kung'oa viti uwanjani, wanaenda kuangalia mpira, lakini ni hasira ambazo zinatokea tu automatic, ambayo sio. Na tarehe 29 watu sio kwamba walianza tu kwenda, walianza tu na kuanza kuchoma vituo vya mwendokasi. Hapana, walikuwa wamekusanyikana pale Kibo waanze maandamano yao. Polisi ndio walianza kupiga watu risasi. Kama kuna mtu ajui, labda hajaambiwa vizuri, pale polisi ndio walianza kupiga watu risasi. Walipiga pale watu watatu. Baada ya hapo watu wakaanza kutawanyika kukimbia. Kituo cha kwanza kuchoma kwenye maandamano ya tarehe 29 kilikuwa kituo cha Kibo, jimbo la Ubungo. Hicho kituo kilichoma kwa sababu gani? Waandamanaji walikuwa wamekimbia barabarani, watu wanapigwa, wenzao wanapigwa risasi. Wakipita karibu na hicho kituo, watu wakaanza kuwaita wakawa hapo ndani ya hicho kituo, tunaomba msaada, tunaomba mtusaidie, tunauawa. Wale watu wakaenda pale kwenye kituo wakavunja mlango kuingia ndani, kuna maiti tatu walizikuta ziko ndani ya kituo cha polisi. Hao watu hawakuwa kwenye maandamano, walikamatwa asubuhi kabla ya maandamano. Yaani watu wamepigwa risasi, wengine walivunjika miguu, wengine wamewatatu wakafa, wako ndani ya kituo, wako na watu wazima ndani ya kituo. Hizo kituo cha kwanza kuchoma kilikuwa hicho cha Kibo. Hasira zilianzia hapo, mwenzao mtu akipigwa risasi akifa, watu wanaenda kuchoma kituo cha polisi. Kwa hiyo ilikuwa ni kurevenge. Wananchi walianza maandamano yao ya amani kabisa siku hiyo, na wangeachwa, wangepewa haki zao za msingi, wasingemaliza vile. Kwa hiyo maandamano ambayo yanakuja, si support, sitatoa kauli yangu mtu akachome kituo cha polisi, lakini mimi simfundishi mtu kuwa kondoo, wetu upigwe risasi na polisi, muendelee kufa, mnyooshe mikono muombe Mungu wenu. Hata Mungu anataka mjitetee. Daini haki yenu, hakikisheni mnakuwa salama, mnamaliza mambo yenu mkiwa salama. Kama serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali inaheshimu wananchi, iwapatie wananchi wanachokitaka. Kwani Watanzania hao ni wajinga? Wakipewa katiba mpya leo wataendelea kuandamana kesho? Utekaji ukikomeshwa leo wataendelea kuandamana? Wanataka haki yao ya msingi, wapatie uchaguzi uwe huru na haki. Hii nchi sio ya bibi wa mtu wala babu wa mtu. Hii nchi ni ya Watanzania wote. Katiba inatutambua wote. Tupeni haki zetu za msingi, tusonge mbele. Asante.
Thank you so much. Sa mia swali lingine kwako, tukizungumzia, najua wewe ni mtu wa chama cha Chadema na tunafahamu wengi kwamba mwenyekiti wenu Tundu Lissu, if I'm not mistaken, ambaye sasa hivi amekuwa yuko ndani kwa kipindi cha muda mrefu sana. So juzi kati nilisikia, sina uhakika, nilisikia kwamba Kupewa mkono wa maridhiano, kutaka kutafuta amani sasa, au sio, na kujaribu kurudisha amani katika mioyo ya Watanzania kwa haya mambo ambayo yametokea, lakini yeye alikataa. Unahisi ni kwa sababu gani alikataa wakati mkono ule ungeweza kuponya mioyo ya wengi?
Asante. Kwanza bora nitumie nafasi hii kuwaambia watu ambao wanasikiliza. CCM wamekuwa walaghai sana. Sisi kama chama chetu, si hapa nazungumzia chama chetu sasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya Rais Magufuli kufariki na Rais Samia akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa mara ya kwanza, Rais Samia alizungumza na vyombo vya habari akasema anahitaji aipatanishe nchi, twende mbele kwa maliziano, na akaunda kikosi kazi. Hicho kikosi kazi, kati ya kazi ambazo kilifanya, kazi mojawapo ilikuwa ni kuandika pia mapendekezo ya kupata mchakato wa katiba mpya na nani asimamie na tupate tume huru ya aina gani kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024. Sisi Chadema tumezungumza na serikali ya Chama cha Mapinduzi, Samia akiwa ni sehemu ya maridhiano mwaka mzima, na mazungumzo yetu yalikuwa ni namna gani tunapata mchakato mzuri wa kiuchaguzi, mfumo wa kiuchaguzi na katiba mpya, kwa sababu ndio yalikuwa ni matatizo makubwa ambayo yalisababisha huko nyuma kama taifa lisio lina utengamano. Tumeandika mapendekezo mwaka mzima, tumeandika mapendekezo yetu kama chama tunataka katiba mpya iweje, isimamiwe na nani, na kabla ya kufikia katiba mpya tuliandika mapendekezo yetu kwenye uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio mjue jinsi gani ambavyo serikali wamekuwa ni waragai. Sisi kama chama baada ya hapo tukabunge kwenye maliziano tukakubaliana twende kwenye hatua ya mwisho ambayo kila taasisi ipewe fursa sasa ya kupeleka maoni yao na mapendekezo yao. Bunge ni kweli kama serikali ikaunda ikaitisha bunge la kamati ya katiba ya bunge na sheria. Sisi kama chama tulifika mbele ya hiyo kamati ya katiba na sheria ya bunge kutoa mapendekezo yetu kama chama cha siasa. Kanisa Katoliki lilifika mbele ya hiyo kamati kutoa mapendekezo yao kama kanisa, kama taasisi ya kikanisa, kanisa la KKKT, shule ya maimamu ya Kiislamu walifika, NGOs mbalimbali zilifika, Chama cha Mapinduzi wenyewe CCM wakafika, wakatoa mapendekezo, tunahitaji tume huru ya aina gani, uchaguzi wa mwaka 2024 ufanyikaje, tume iundwaje, rais asijihusishe na hiyo tume, tupate uchaguzi ulio huru na haki, wagombea wasienguliwe kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024. Mawakala wa vyama vya siasa wasitolewe kwenye vituo vya kusimamia kura za wagombea wao. Hayo ni mapendekezo tumeyatoa pale bungeni baada ya maliziano ya mwaka mzima. Serikali ya CCM ilichokifanya haikutoa tume huru ya kwa Watanzania licha ya mapendekezo yote ya wadau na wa taasisi mbalimbali. Uchaguzi licha ya kusema wagombea wasienguliwe, mawakala wa vyama vya siasa wasibuguziwe, si serikali ya CCM hiyo hiyo ikaengua wagombea wote nchi nzima. Sasa leo Tundu Lissu akubali kumwamini Rais Samia yule yule, wakina Mwigulu Nchemba wale wale, atakuwa na akili timamu, kwa sababu ni walaghai. Yani wanataka watumie vyama vya siasa au watumie watu watumike kama chombo cha kuwapatanisha wao na watu, kwa sababu wao ni walaghai. Hatuhitaji waliofanya makosa wakiri kwa makosa yao wenyewe. Sisi hatuko hapa kumsafisha mtu yoyote aliyoko madarakani.
Absolutely. Thank you so much, my brother. Thank you. Naona kuna watu walikuwa wameshaanza kulalamika hapa kuhusiana na mambo ya chama. Guys, hakuna mtu ana chama zaidi tu ya Twaha ambaye pia amekuwa akisupport wananchi kiujumla na sio tu chama chake. Na nafikiri hata juzi nilikusikia Twaha unasema kwamba haya maandamano ni sio ya chama chochote, ni kwa ajili ya wananchi. Gen Z wameshaanza kupanic huko.
Yes, wanapaswa waelewe, wanapaswa.
Ngoja nikwambie, I'm sorry, naomba niongee. Malkis, ndio maana nimekuambia hapa ni kuwa makini sana.
Naam.
I am quite sure huyu aliandika so Gen Z. Mimi I am very sure. To some extent nimekaa kwenye hizi live.
Yes.
Hamna, yani Gen Z akija, yani nakwambia Gen Z ikitokea hata mti unaongea ukawa uko upande wao wanampokea. Awe si
Yeah, mimi nimeona pia kwa Dion.
She's a transgender, lakini hawakujali hicho.
They don't care. Kwa hiyo mtu anapokuja hapo ukaona hiyo point, nikwambie huyo sio Gen Z. Yani take it from me. Ushanifahamu? Akija mtu wa chama chochote, Polepole ni mtu ambaye alikuwa anapigiwa kelele sana, Polepole, mbona hivi vinavyoendelea uongei na nini na, lakini alivyokuja akasema kwamba no, hivi vinavyoendelea mimi ni bora ni uvue huu ubalozi, mimi niko upande wa haki, watu walimpokea and there are a lot of shit watu walikuwa wanamuongelea. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuja hapa, no matter ametokea upande gani, mi nakwambia hata likija sijui lidude gani ambalo sio binadamu, provided linaongea haki, Gen Z wa tuwapokea. Kwa hiyo huyo anayekomenti hapo tayari ni wa kumwekea ni red flag, mi nikwambie kabisa. Na kitu ambacho CCM wamekuwa wakikitumia sana, huwa wanakitumia silaha ya kutenganisha watu, watatumia udini, watatumia ishi. No, not this time. Watu wamekuwa very smart. I'm sorry nimeingilia kati.
Asante, labda na mimi naomba nizungumze kidogo. Labda watu wanapaswa kuelewa, yani mwisho wa siku sisi ni Watanzania. Yani mimi naweza nikawa na chama changu cha siasa, kuwa na chama changu cha siasa kiniondolei muhimu mimi wa kupigania katiba mpya ya nchi yangu, wala kuzungumzia mambo ya msingi ya nchi yangu, kusema nikikuta vijana wenzangu kwenye taifa langu wanapigania haki nikae pembeni kwa sababu mimi labda ni mwanachama wa chama cha siasa. Tukienda hivyo mwisho wa siku mtasema Wakristo wasizungumzia haya mambo kwa sababu wao ni Wakristo. Hapana, sisi ni wananchi. Tukija hapa tunazungumzia fact. Mimi sijaja hapa kuomba watu wajiunge na chama changu, nimekuja kuzungumzia fact. Tunataka katiba mpya ya aina gani, na ninaheshimu mawazo ya kila mtu mmoja kwa ajili ya taifa langu. Lakini vile vile katiba na sheria zote za Tanzania zinatungwa na bunge. Hii katiba ambayo tunaipigania mwisho wa siku itaenda kufanya kazi, wabunge wetu tutawachagua, wataenda bungeni, wale ndio watunga sheria. Yani sheria zote za Tanzania za sasa ambazo tunazijadili zimetungwa na wanasiasa, na hakuna namna ambayo tunaweza tukawaepuka huko mbeleni wanasiasa kufanya mambo kwa niaba ya watu wengine, kwa sababu tuna bunge la jamhuri. Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Kwa hiyo hii katiba ambayo tunaizungumzia hapa sasa ni katiba ambayo imetungwa na wanasiasa. Sasa kila mtu hawezi akavaa kibagarashia kama mimi nifanye eti ustazi, wakati katiba imetungwa na wanasiasa inatesa Watanzania wenyewe. Lazima kwanza mjue chanzo cha tatizo, tusonge mbele. Ila mimi nikija kwenye live yoyote, sijaja hapa kwa niaba ya chama, nitajibu hilo swala la chama umeniuliza, nimejibu kwa kutokana na swali lako. Sikuja hapa kuzungumzia habari ya chama, nimekuja hapa kuzungumzia habari inayohusu Tanzania yetu, na hiyo kazi nimeifanya mwaka wa 17 sasa bila kupumzika. Nimekamatwa na jeshi la polisi zaidi ya mara 42. Nimekaa kwenye vituo vya polisi karibia mikoa yote ya Tanzania, nimetekwa, nimepigwa vibaya. Ukienda kwenye akaunti zangu utaona makovu niliyopigwa na hii serikali. Mimi ninachokipigania ninakimaanisha kwa niaba ya vijana wenzangu, na ni mzalendo mzuri kabisa wa taifa langu la Tanzania. Nipo tayari kufa kwa sababu ya taifa langu nikilitetea, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu. Nimesoma katiba, nimeielewa. Tanzania ni ya kwetu sote, tunapaswa kuipigania sote. Asante sana, niwape fursa watu wengine pia waendelee kuipigania nchi yao.
Asante tu. Mimi na swali moja tu la mwisho kwako, alafu tunampa another person the flow aweze kuendelea. Nakumbuka mara ya kwanza wakati yale mambo yalivyoendelea, kukawa kuna ile crackdown ya internet, kukawa kuna shutdown ya internet nyumbani. Niliuliza swali moja, nilikuwa nakuona sana Twaha ukiwa kwenye live nyingi nyingi tofauti tofauti, ukiwa unahamasisha na kuelimisha watu. Sasa kwenye yale maandamano nikauliza swali moja, ulikuwepo wapi? Kwa sababu I believe uko nyumbani Tanzania, pengine somewhere safe, huwezi kutuambia, ama pengine uko nje, vyovyote vile you can don't mention that kutokana na situation ambayo wewe uko nayo, it's not safe. Lakini je, kwenye yale maandamano wewe je, ulikuwepo ama you were outside ama ulikuwa sehemu nyingine tofauti ama what happened?
Okay, asante. Ni swali zuri tu, lakini kila mtu ajue kama maandamano ya tarehe 29 nilishiriki katika hatua zote, hatua ya kwanza ya kuandaa, kushawishi kwa namna yoyote kadri ambavyo nimeweza. Na kabla ya hapo sisi tulikuwa tuna operation yetu inaitwa No Reforms No Election. Na kadi ya hapo uelewe Malkizi kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuanzisha live za siasa hapa TikTok.
Nilikuwa nikija hapa nakutana tap tap, uone paja sijui namna gani, si upate marafiki. Mimi ndio mtu wa kwanza kabisa kuanzisha live, nilikuwa kwenye operation ya no reforms no election. Tulikuwa tunakuja hapa tunazungumza tathmini ya operation, namna gani tutazuia uchaguzi. Mwanzoni kabisa ilikuwa mimi namkumbuka, alikuwa dada anaitwa Boke. Baadaye akaja kufungua kina Nkobe, wakaendelea kufungua hizo live. Mwanzoni kabisa kulikuwa hakuna live za siasa hapa TikTok. Kwa hiyo tulifanya hiyo kazi vizuri kabisa. Sasa kuna watu wanapenda hii kauli kukatisha sana watu tamaa, kusema we Malkizi unazungumza hapo, labda utahamasisha watu wakaandamane. Je, wewe utakuwepo? Kwani wale polisi wanaotoka kutoka mbele kutoka kuzuia maandamano huwa mnaona wako pale mstari wa mbele, mnamuona Mlilo yuko pale mbele ameshika bunduki anazuia watu wasiandamane? Au wale CCM ambao wanakataa maandamano, wale wakina Mwigulu Nchemba au CCM wakina Samia, mliona pale mbele wanazuia watu wasiandamane? Hizi kauli ukiruhusu hizi kauli taifa, hata Mandela mwenyewe, Mandela alikimbia nchi yake.
No.
Raila Odinga Kenya alikimbia nchi yake mwaka 2007, lakini aliisaidia nchi yake kupata katiba mpya akiwa yuko nje ya Kenya mwaka 2007 Kenya. Kwa hiyo hizi kauli ukizisikiliza, mbona Mange yupo huko anafanya kazi nzuri sana, anapewa mikataba, watu wanamwamini kwa sababu yuko Tanzania, wanampatia mikataba mibovu watu ambao wanaingia ya serikali, wanajua hawezi kumpa mtu mwingine, hayupo Tanzania, hawezi kukamatwa akamtaja hiyo mikataba
Hawezi kuwa sauti, hawezi kuwa the voice of the people. Yes.
Yes, yeah. Kwa hiyo watu
Na sorry kidogo nikatishe. Kuna watu wanasema maswali gani na kuuliza, lakini although we are sailing on the same boat, na kuna baadhi ya maswali kama haya lazima tuulizane ili watu wengi pia waweze kuelewa. Ni maswali ambayo sio mimi tu, hata watu wengine wengi unakuta wanajiuliza, lakini unapojibu manake unatuelewesha na tunaelewa, mimi na wengine wengi ambao wanakuja na maswali ya kiwaki kama haya. So sikuuliza kwa nia mbaya, na ndio maana nilikwambia sitaki useme uko wapi, ulifanya wapi ama vyovyote, kwa sababu najua haiwezi kuwa salama. Unaweza ukawepo ndani ya nchi ukafanya hayo mambo ukatuonyesha video na tusijue ilikuwa ni wapi, mkoa gani wala ni wapi. So you cannot say the specifics, but at least the fact kwamba ulisema ulikuwepo na ulishiriki, that's more than enough. It shows kwamba you are brave enough, sio tu kwenye camera but also behind the camera. You understand? Now, and that's what we want. We want people that are going to speak, watatuelimisha, lakini vile vile wanaweza kuwa brave enough. Na ukiangalia katika watu ambao tumewaona, Polepole is brave enough. That man has had balls. Mwenyekiti wenu nani, Tundu Lissu is a legend. Kapigwa risasi 17, kaenda karudi, kapambana tena, yuko ndani na atatoka tena ataendelea kupambana. Yeah? So ili tuweze kupata haki tunahitaji pia kuwa we need to be that brave. Umeelewa? So thank you so much. By the way, endelea, nilikuwa nimekukatisha kidogo.
Asante. Kwa hiyo ni wasii sana wale watu wote ambao wanahamasisha haki katika taifa. Tukipata katiba mpya hatuwezi kuulizana hii katiba mpya umeipata ukiwa wapi. Ni furaha ya kila Mtanzania, ni furaha ya kila Mtanzania. Tunapigania kesho ya watoto wetu, yaani sisi tunapigania katiba ambayo itamlinda Mtanzania akawa ana uhuru wake wa kuishi katika nchi yetu ya Tanzania, haijalishi chama chake cha siasa. Sisi hatulipwi na mtu yoyote ule, hakuna fedha ambayo tunaweza tukalipwa tukakaa ndani tukajifungia. Kama tulikuwa tunataka pesa tungekuwa tumeshapewa leo, tungekuwa tunakuja hapa tunafungua live za kumsifia Samia na serikali yake, lakini hatujachagua huo upande. Huu upande ambao tumeuchagua unahatarisha familia zetu, maisha yetu, ajira zetu. Pia hakuna serikali inaweza ikaniajiri hata siku moja. Nilikuwa na kampuni yangu, nimeenda magereza, imefungwa. Sasa hivi sina uwezo wa kufanya kazi yoyote serikalini. Hivi mimi nipeleke niombe nikaombe ajira serikalini, serikali italipatia? Yani kuna kiongozi yoyote wa serikali anaweza kaniruhusu mimi hata nipate tenda ya kuzoa taka kwenye halmashauri, mimi Twaha Mwaipaya wa Chadema? Haiwezekani. Tumechagua maisha ambayo yameumiza watu wengi. Tuko hapa kwa sababu ya kuisaidia nchi yetu, haijalishi na chama cha siasa, sina chama cha siasa. Wewe Malkizi una mambo mengi ya kufanya, ungeweza ukaachana na live kama hizi ukapiga ombea, mambo mengine yanaendelea, kwa sababu inawezekana pia tukichagua fursa ya kuichagua ya kuisaidia nchi yetu, haijalishi uko wapi. Kama mtu yuko Ubelgiji, yupo Marekani, yuko Canada, kama ana muda wa kufungua live na kuisaidia nchi yake ya Tanzania, na afanye hivyo, kwa sababu Watanzania hawa hawa ndio walikuwa wanamlaumu Polepole. Kwa nini alikuwepo yuko nchini? Walimlaumu baada ya kupata matatizo. Kwa nini alikuwepo yuko Tanzania? Leo hii watakwambia kwa nini haupo Tanzania? Na hizo kauli sidhani kama za mwanaharakati yoyote mwenye akili timamu Hawezi akaandika hapa au akaja hapa akapanda akasema wewe uko wapi. Ukiona hivyo ujue ndio wale wale chawa, huyo ni mbadala wa Mwijaku. Kwa hiyo niwatie moyo kila mtu anaye comment, anaye double tap, anaye share live, anayetuma lozi kwa mtu yoyote ambaye anazungumza, anafanya kazi njema kwa sababu ya taifa lake. Sio kila mtu ana uwezo wa kuja hapa na kuzungumza, sio kila mtu anaweza kutenga muda wake na kufungua live kuzungumza mambo ya msingi, watu wapate elimu ya nchi yao. Kwa hiyo kila mtu ambaye anafanya hivyo, Mwenyezi Mungu ambariki, na historia ya nchi yetu itamkumbuka kila mtu. Aliyeshare live atakumbukwa, aliyoshiriki kwenye maandamano atakumbukwa, kila mtu aliyoshiriki hii, na hii nguvu yetu haiwezi kuisha bure, lazima tutafanikiwa na Mungu yuko pamoja sisi, kwani sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Thank you.
Amen.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen, thank you so much. Mimi mpaka niko hapa pia kakaangu na ndugu zangu wote hapa, liamenikuta. Yaani liko jambo ambalo limenikuta ndio maana leo pia niko hapa.
Naweza nikapata nafasi ya kuongea, nipo sehemu nzuri nao. Okay. Kwanza naweza nikasema kwamba kitu cha kwanza, mtu anayeandika comment hapa kumsema Twaha na kumjaji Twaha, sidhani kama anafanya kitu kizuri, kwa sababu asilimia kubwa, 100%, Twaha ndo aliyetufanya mpaka sasa tuko TikTok. La sivyo sidhani kama kungekuwa kuna mjadala wa aina yoyote wa siasa hapa TikTok. Hata hao UVCCM ambao sasa hivi wanakuja kutufungia live zetu wasingekuwepo sasa hivi bila Twaha. Twaha ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kufungua live za TikTok, na kipindi cha nyuma kabisa kitu alichokuwa anakifanya yeye ilikuwa tunatoa kama maoni, kila mtu anapanda juu kusema kitu anachojisikia, kitu anachokiona kwenye nchi yake. CCM anapanda, Chadema anapanda, mtu ambaye hana chama anapanda, anaongea kitu anachojisikia ndani ya moyo wake. Lakini yote hayo ilikuwa inatafutwa namna ya watu yani ni namna gani Watanzania tunajitambua kutokana na mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu. Ni namna gani Watanzania tunafuatilia vitu gani vinavyoendelea kwenye nchi yetu. Alianzisha na kweli watu wakajitokeza ambao wana uchungu na nchi yao, na wale wanaopinga kama kawaida, hao wanaopinga hawajaanza leo, wameanza muda. Tulikuwa tunapanda pale kwa Twaha, wakina Boke, wakina sisi wote, wakina Jacqueline, wakina Sama, tulikuwa tunapanda pale juu. Sama alikuwa na live zake zile za safari, lakini alikuwa akipata muda anakuja pale kwa Twaha, anachangia, anaondoka. Sisi wengine tunabaki tunaongea, lakini baadaye baada ya Twaha kuacha kupanda live alifungua Nkobe. Nkobe nadhani watu wengi sana wamfahamu. Tunaomfahamu ni wale watu ambao tulikuwa tunaingia kipindi cha nyuma sana. Nkobe alikuwa anafungua, baada ya hapo akafungua Boke, baada ya hapo nikaja nikaanza kufungua mimi One Love. Kwa hiyo tulianza hivyo. Kwa hiyo Twaha ndo aliotufanya mpaka sasa hivi tunajitambua. Yaani kwa namna moja au nyingine, mimi nikiongeaga kuhusu mambo ya live na kuhusu mambo ya kupigania haki, katika mtu siwezi kumsahau ni Blaza Twaha. Amefanya kazi nzuri sana, kwa sababu asingeingiaga hata kusema kwamba anatupa challenge ya kujua kwamba Watanzania tunajielewa kiasi gani, mpaka leo tungeendelea tu kukaa na kulalamika na hakuna chochote ambacho tungekuwa tunaendelea kusikiliza kwa kina Mange Kimambi, kwa kina Sativa na wengine. Lakini yote hayo ameanza yeye, na ndio maana sasa hivi hapa tunafungua live kwa kujiamini nini hivyo, tunaongea mambo yanayohusiana na nchi yetu hivyo. Kwa hiyo wanaoandika chini asilimia kubwa hawajui chochote. Kitu ambacho mimi naweza nikaongelea ni kwamba sasa hivi Watanzania tunajitambua sana. Japokuwa wapo pia hawawezi wakakosekana, na ni jambo ambalo huwezi ukakwepa kwamba watu wa kupinga hili jambo la maandamano wasiwepo. Ni jambo ambalo haliwezekani. Lazima wapo wanaokubaliana, lazima wapo wanaopinga, lazima wapo wanaoona ubakaji na ufilaji na utekaji na mauaji yanayoendelea kwenye serikali ya Samia ni ya kawaida, lakini wengine hatuwezi kukubaliana na hiyo hali hata kidogo. Na ndio maana mpaka leo tupo kwenye live tunaongelea haya maswala na tunapambana, tunatoka, tunaandamana kwa sababu ya kukataa mauaji na ubakaji na utekaji unaoendelea kwenye nchi yetu. Bado mali zetu za Tanzania wanabagaza jinsi wanavyojisikia wao. Mwalimu Nyerere alipambana kurudisha hivi vitu kwenye mikono ya Tanzania kutoka kwa Waarabu na kweli ilifanikiwa. Lakini sasa hivi vile vitu tena vimerudi huko. Vile vitu tena wanarudisha kwenye mikono ya Waarabu. Bandari hatuna sasa hivi na mikataba ina mkataba wa miaka 100.
Jamani, je, mbona hatukuelewi?
Wewe miaka 100
Je, umeweka kikombe muda mrefu? Huyu je aliyeweka kikombe anaweza akaangusha live. Usiweke kikombe muda mrefu. Sorry.
Okay. Umeona? Miaka 100. Wewe Mtanzania sasa hivi ambaye una miaka 25, hiyo miaka 100 utafika. Wewe Gen Z ambaye una miaka sijui 22, sijui 20 ngapi, Miaka 100 wewe mpaka hiyo bandari ije toke kwenye mikono ya Waarabu utakuwepo wewe? Tuna mbuga za wanyama wanakabidhiwa wageni. Tuna nini? Saizi ukiangalia katika Tanzania yetu, Wachina ndo wana viwanda asilimia kubwa. Wachina ndo wana viwanda vya mikeka, sijui vya nini, vya vyombo vya kitu gani. Na watu wanaofanya kazi kwenye vile viwanda, ukibahatika kutembelea viwanda au kufanya kazi kiwandani, unaona mateso ambayo wananchi wanapitia ambao wapo kwenye nchi yao. Huwezi ukalala hata kwa dakika moja au mbili, unatukanwa na kupigwa mateke kama mtumwa, upo kwenye nchi yao. Lakini ukiangalia ni upo kwenye nchi yako. Ukipitiwa usingizi hata kidogo, ukiharibu sijui chombo, ukiharibu mkeka, unakatwa hela. Hela yenyewe ni 5,000 sijui 6,000, unakatwa 2,000. Unatoka pale kazini una shilingi 3,000, inakusaidia nini wewe? Lakini hivyo vitu ingekuwa inamiliki serikali kama ambavyo tuseme Magufuli alivyokuwa anasema ni serikali ya viwanda. Viwanda vifunguliwe ili wananchi wapate fursa za kazi. Ingekuwa viwanda vinafunguliwa na serikali, wewe usingeweza kulipa 5,000. Unalipa 5,000 kwa sababu anayefanya hicho kitu ni mgeni kutoka nje, na yeye ana maslahi na hicho kitu anachokipata. Hela kubwa inaenda kwake kuliko inayoingia kwako. Leo hii tukiongea, we mwenyewe unayepokea 5,000 ambao unakatwa shilingi 2,000 unarudi na 3,000 nyumbani, huwezi hata kulea familia yako. Huwezi hata kukidhi mahitaji mwenyewe yako binafsi. Leo hii sisi watu tunaongelea hilo jambo, tunalipinga hilo jambo, tunataka vitu vyote at least vimilikiwe na serikali yenyewe ili unyanyasaji unaoendelea kwenye nchi yetu upungue au uishe kabisa, kwa sababu ndio kitu tunachokitaka. Leo hii kuna migodi ya madini. Mtu akienda kuchimba ambaye hana kibali anaonekana ni mchimbaji haramu. Yule ambaye ni mgeni kutoka nje ndo anaonekana mchimbaji halali wa madini, ambao wewe ni nchi yako, ambao una uwezo wa kuchimba yale madini na ukajipatia fursa pale ukapata pesa na ukaingiza pia pesa kupitia kwenye serikali yako kupitia ushuru hii nini, ushuru ikaingia serikalini huko, lakini bado wewe ndo unaonekana ni mchimbaji haramu. Jamani wa Tanzania, tunatakiwa tujitambue. Vitu tunavyovifanya ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Kwa mtu unayejitambua, unayejielewa na una akili zako timamu, sio lazima mtu akuonyeshe au akuelekeze hili jambo linaendaje. Hata uwe umesoma, hata uwe hujasoma, vitu vinavyoendelea ni ukiwa na akili zako timamu unajua hiki kitu kinachoendelea kwenye nchi yangu sio kizuri na siwezi kukubaliana nacho. Kwa hiyo tunatakiwa tujitambue kuliko tunavyofikiria sisi. Hivi vitu tunavyovifanya ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe, na ndio maana tunahamasishana kutoka kwenda kuandamana, kwenda kupinga vitu vinavyoendelea kwenye serikali yetu ambayo ni serikali ya mauaji na serikali ya vitu vya ovyo vinavyofanyika kwenye nchi yetu. Hatuwezi kuendelea kukubali kukaa kwenye mfumo huu, hatuwezi kukubali hata kidogo. Kwa hiyo Watanzania tunatakiwa tuamke. Yaani hata wewe ambaye unaona hili jambo ni la kawaida, unatakiwa uwe na akili timamu, ujielewe wewe ni nani na una thamani gani kwenye nchi yako. Serikali iliyopo madarakani haitambui thamani ya mwananchi wa aina yoyote. Na ukitaka kujua hutambuliki, can you imagine, juzi tu kampeni zimetoka kupita, sasa hivi hata miezi mingapi haijakwisha, wametoka kuahidi vitu kibao. Leo hii Dar es Salaam hakuna maji, watu wanateseka maji kila kona. Wewe uliyekuwa unaimba pale CCM mbele kwa mbele, wewe uliyekuwa unashabikia ile CCM, uliandikwa jina kwamba wewe maji utayapata, mpinzani atayakosa? Hatuandiki majina, wote tunapitia shida za aina moja. Sukari ikipanda, haijalishi ulikuwa mpinzani, haijalishi ulikuwa chama kitawala, na wewe mwenyewe utapitia shida ile ile. Kuna maana gani? Wenzenu kule wanakula pesa za kutosha, mtu mmoja anamiliki pesa sawa sawa na deni la taifa. Wewe amekupa kitu gani? Leo hii tunateseka maji, hakuna maji. Watu wanakaa wiki nzima hawana maji, lakini kuna mtu ana pesa chafu mpaka anaumwa. Watu wananunua magari wanaojisikia wao. Ni vitu gani ambavyo tunakaa chini tuna yani sijui tuna akili gani wa Tanzania. Sometimes nakaga nawaza sana. Ndio maana kuna muda mimi sometimes nadhani nikafungua live nikakosa hata kitu cha kuongea, kwa sababu kuna muda wa Tanzania tunaumiza sana, tunaboa. Yaani hatujitambui. Laiti tungekuwa tunajitambua na tukashikamana tukawa wote ni wamoja, haya mambo yote yanayoendelea kwenye nchi yetu tungekuwa tumeshayakomesha. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi hata Watanzania tuko peke yetu, tunaoipigania nchi ni sisi wananchi tu. Hatuna chombo chochote cha usalama ambacho kiko upande wetu kinaweza kikatutetea na kutupigania ili tuweze kuikomboa nchi yetu kiwepesi. Hata nchi hizi nje, nchi ambazo wanakaa wanasema kwamba nchi zinazojitambua wanatoka barabarani na mabango wanafanya moja mbili tatu. Kweli wanatoka na mabango, lakini wanasapotiwa na majeshi yao. Tukiangalia Nepal pale wametoka wameandamana, lakini walisapotiwa na jeshi. Wametoka barabarani wamesapotiwa na kweli wameikomboa nchi yao. Sisi tumeingia barabarani juzi, vyombo vya usalama vya ulinzi na usalama ndo watu wa kwanza kuingia barabarani kutupiga risasi, kutuua. Leo hii utasemaje mimi nina ulinzi au nitatoka hivi hivi? Inabidi ujilinde mwenyewe.
Inabidi wewe mwenyewe ujitoe muhanga, ujue ni kitu gani unachokipigania kwenye maisha yako, ujue ni kitu gani ambacho unapigania kwenye nchi yako. Unaweza ukaona ni kwa hali ya kawaida unajiangalia wewe, lakini angalia huyu mtoto wako leo. Leo hii tunazidiwa hadi na Kenya. Tunakaga tunasema oh, Kenya wanaandamana, lakini ni kitu gani wanachokipata? Wale pale wana katiba nzuri. Wale pale mwaka 2027 yule rais hawezi akarudi madarakani tena.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Samahani kidogo Elizabeth. Guys, mnaosema tupandisha Sama Cliff, huyo sio Sama Cliff. Hiyo I think hiyo account ni ya mtu tu mwingine, sio Sama huyo. Yeah, samahani Elizabeth, endelea.
Nimerudi sasa.
Yes, Jay. Jay, tumpe nafasi kidogo Elizabeth anamalizia hapo, alafu you will have the floor.
Poa poa.
Malkizi huyo ni Sama, amesema ni yeye, mpandishe, ni Sama mwenyewe.
Ah, ni yeye. Ah. Maana naona Sama anatumiaga Sama Cliff, asiyo naona kama Sama Cliff.
Ah, ni akaunti zake zimefungwa, kabadilishe hizo, ni akaunti yake mpya amefungua hiyo.
Ah, alright guys, mumfollow Sama, hiyo account yake ni mpya. Yeah, let's get it.
Hii ni mpya tena hii ya leo hii. Kila siku nakuja na mpya na nateswa. Hii mpya tena maana hii ni ya 14.
Pole ndugu yangu, nabidi tupambane hivyo hivyo.
Dadadeki UVCCM mnafanya kazi
Hivyo hivyo, tutafika.
Naweza kumalizia?
ya kumi na nne yaani kila kila siku nabadilisha account.
Yeah, yes. Elizabeth, basi mimi ndio nimekuona chini hapo lakini nikajua sio wewe.
Anyway,
Kwa sababu mimi najua unatumia Sama Cliff sio Sama Cliff. Basi anyways, Elizabeth, tuendelee.
siku hizi mpaka najiitaga Nuruvazi.
Samahani kidogo tumekukatisha.
CCM hawa wanajua kutucheka. Anyway.
Okay, sawa. Ngoja nimalizie. Umeona? Kwa hiyo haya, unakuta watu wanatufananisha, wanasema angalia Wakenya wanaandamana, lakini ni kitu gani wanapata? Ni kitu gani wanafanya saizi? Bado wanagombana tu, bado wana nini? Lakini ukirudi ukikaa ukifikiria, kama ni mtu ambaye unafuatilia vitu vinavyoendelea kwenye nchi mbalimbali, nchi za wenzetu, Kenya wanatuzidi mbali sana wale kwa elimu, hata kwa katiba yao. Kenya sasa hivi ikifika mwaka 2027 wakianza kufanya uchaguzi wale, yule rais hawezi akarudi tena madarakani, watampitisha rais mwingine tofauti. Katiba yao inawaruhusu eh? Katiba yao inawaruhusu kuchagua chama kingine tofauti na kilichopo madarakani. Elimu tu ya watu wa Kenya, mtu wa Kenya ukimleta mtu wa Kenya wa darasa la tano akija kushindana huku, anakuja kushindana na mtoto wa form 4 wa Tanzania au form 3. Wewe utasema Tanzania kuna elimu gani? Yule kule amemaliza amefika darasa la tano anakuja huku kushindana na mtoto wa form 3 au wa form 4. Utasema Tanzania tuna nini? Tuna elimu ambayo ni ajabu. Yaani watu ambao wanabahatika kuwapeleka watoto wao shule za kulipia, shule za private, ndio hao watoto wao wanaopata elimu bora, lakini sio shule zetu za serikali hizi za Tanzania kwetu. Kwa kitu tunachokipigania ni kwetu sisi pia na kwa wananchi na kwa watoto wetu pia. Watoto wetu wapate elimu bora, tupate vitu ambavyo ni bora. Leo hii wananchi vijijini wanajenga mazahanati wenyewe, wanajenga mahospitali wenyewe, lakini madaktari hakuna. Yaani sio zahanati tu, mpaka shule wazazi wetu vijijini wanatoa michango, shule zinajengwa. Eh? Leo hii unakuta eti mtu anasimama jukwani anasema nimejenga shule nchi nzima, nimejenga zahanati nchi nzima, wakati tumekuwa tukiona hiyo hali. Ukikosa hata pesa ya kwenda kutoa shuleni unafukuzwa shule. Kwa kitu tunachokipigania sometimes mtu unatakiwa ukae chini jamani, ufikirie. Ni kwa ajili ya nchi yetu wenyewe. Hivi vitu vina manufaa kwetu sisi wenyewe. Shule wanasoma watoto wetu. Hatutaki watoto wetu wasome elimu kama tulizosoma sisi za kuungaunga. Tunataka watoto wetu wakienda shuleni wasome elimu ambazo zinaeleweka, sio kila siku mnaenda kuulizwa maswali ya ajabu ambayo hata sasa hivi kwenye maisha yetu ya kawaida hakuna kitu kinachotusaidia.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza sana vijana wa kiume. Leo hii vijana wa kiume wamejiingiza hadi kwenye ushoga. Yote hayo ni nini? Ni hali ngumu ya kimaisha inayoendelea. Eh? Yaani unakuta hata kijana anakufuata, anakuja kukuapproach, anasema anataka kuwa na wewe.
Sad, sad true.
Ukimwangalia maskini ya Mungu huyo kijana mwenyewe hata kujimudu mwenyewe kimaisha hawezi. Afu anakuja anakutaka na wewe akakuambukize shida. Wanakaa wanasema wadada wa siku hizi wanapenda pesa. Utapenda nini zaidi ya pesa? Utapenda kitu gani? Kuna kitu gani ambacho utafanya?
Constable Kenya